Kwa sababu yeye si kiongozi.
Kwa hiyo unaua jitu,
Piga jitu ua jitu. Tunalipiga kwanza tunaliua. Hatupigi sasa hivi hatupigi kuumiza, tunapiga kuua.
unapiga kuo.
Kwa hiyo basi naamini huyu ni kiongozi na mimi nimepata, yani nimejisacrifice kusaini kupigana na kiongozi. Naamini anajua majaji yote, anajua uongozi yote. Mimi yani yeye kimemponza kwa kiongozi sababu atapigwa KO. Yani kwa kiongozi kimemponza.
Bwana.
Atapigwa KO kwa sababu mechi yangu nataka niamue mimi mwenyewe.
Watazamaji wa TV unamsikia Mkola bwana?
Mechi yangu nitaamua mimi mwenyewe. Chichi atomaliza hii mechi. Hata unajua kwa maana Chichi atamaliza hii mechi. Kwa sababu naamini ni kiongozi, nikisubiri majaji waje kuniamulia hii mechi yangu itanikosti. Yani itanikosti. Yani itanikosti. Mimi hivyo tu, nina hasira. Mimi sasa hivi nataka kutoa.
Bwana.
Mimi hapa Mwenyezi Mungu kaniumba kwa kurekebisha watoto wajeuri kama hao. Kwa hiyo yani mimi naamini kabisa mtoto huyu mjeuri nitamtisha adabu siku ile aniheshimu kaka yake. Unajua watoto wadogo siku hizi wanajifanya wao ndio wakubwa, sisi wakubwa tunaonekana wadogo. Kwa hiyo nataka naamini kabisa, naamini kabisa huyu nitamuonyesha kama mimi ni kaka yake. Siongei mengi.
Karibu Robi One TV online. Leo nina wageni wangu mashuhuri kabisa kwenye swala ya masumbwi kama unavyoona. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, niambie ndugu yangu.
Kwema.
Kwema kwema, Mungu anasaidia.
Watu wanataka kujua wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Saidi Sudi Mkola, almaarufu Saidi Mkola Champion. Watanzania wakiwa wananitambua kwamba ni bondia ambaye professional, nafanya kazi yangu kwa weledi na maneno mengi kwenye kuongea, na pia nina ngumi nyingi sana nikiwa kwenye uwanja. Kwa naongea na pia napigana, sio kama Mandonga bwana, naongea sana afu ulingoni ana kitu. Kwa maana Watanzania wananitambua hivyo na wananipenda, na pia napenda sana kuwashukuru mashabiki zangu ambao wanasupport Watanzania wote kwa ujumla. Kwa na enjoy kuwa nafasi ya professional boxer from Tanzania na mashabiki zangu wa Tanzania, mapromota yangu wa Tanzania wakiwa wana support. Kwa bila mimi, yani bila wao sio mimi. Kuna maana nguvu zangu kubwa sana nazitegemea kwa mashabiki na kwa mapromota pia wanipa kazi. Kwa hiyo nashukuru leo kuwa katika uwanja wa Robi One TV, nikiwa na viongozi wote wanatuangalia, wanatutazama, tunajua nini ambacho kinachojiri mbele.
Yes.
Kuna fly pia walio support katika mechi ya Mwanza from Chichi Mawe na Saidi Mkola. Mechi ilikuwa nzuri, mambo waliyaona, na pia sio hivyo tu, mengi yanakuja kimataifa na kimataifa zaidi. Lakini kwanza tuna deni la Chichi kwanza tulimalize, na kila shabiki na Tanzania wote wana kiu. Kwa mengi sana tutaongea hapo mbeleni. Huu ni utambulisho tu. Nipo hapa na kiongozi wangu hapa Cosmas Cheka.
Asante sana Saidi Mkola. Kama nilivyowaambia watazamaji wa Robi One TV online, nina wageni wangu ni mashuhuri kwenye masuala ya boxing mawe. Ninaye mwingine hapa atajitambulisha mwenyewe, kila kitu ataongea mwenyewe. Karibu ndugu.
Asante, asante, asante.
Wanataka kujua watazamaji wa Robi One TV wewe ni nani?
Ya, kwanza napenda kushukuru Robi One TV kwa kuja hapa. Ya, na mimi ndo najitambulisha, naitwa Francis Miyayusho aka Chichi Mawe. Au sio bwana, ni mtoto wa Kinondoni, nimezaliwa Kinondoni. Yaani mimi ni King of Kinondoni. Ukiuliza Kinondoni utaambiwa kuna Chichi Mawe. Unajua ile. Kwa hiyo kwamba nimekuja hapa Robi One TV, kazi kazi.
Mimi naanza bado na Chichi. Chichi, tangu tumetoka Mwanza kurudi Dar es Salaam hatujaonana wala hatujapeana taarifa zozote kuhusu swala la Mwanza, ngome yako Mesa Saidi Mkola. Je, washabiki wako, wapenzi wako wa Kinondoni hususan au Tanzania nzima wamepokeaje matokeo yale ya mechi yako ya Mwanza?
Kusema ukweli washabiki wangu wamepokea kwa kihuzuni kwa sababu sio kawaida yangu. Kwa sababu mimi pambano zangu zote huwa nacheza vizuri, lakini katika fight kuna vitu vinatokea. Ile ilikutokea mistake, tumegongana vichwa na mshikaji wangu hapa Said Mkola, lakini naamini kabisa kwamba pambano lipo na linaendelea kuwepo na nitacheza na Said Mkola. Yaani kesi yetu itaisha tu kwa sababu bado tuna kesi kubwa sana. Unajua ile bado yani. Kwa sababu mimi mwenyewe pia bado nina kiu nayo mtoto. Unajua ile kazi kazi.
Na tuliona baada ya mechi kuisha ulikuwa umekosa kama ulikosa furaha na ulikosa pia Kitu kama wanasema wanaita nguvu ya kuweza kucheza mechi. Nini kikubwa kilikufanya hivyo?
Unajua mimi sikutegemea kilichotokea. Unajua wenyewe wanakwambia ajali kazini, lakini kwamba pia nimejifunza sasa hivi kwamba kuna ajali pia zinatokea, unajua ile. Lakini kusema ukweli, yani kwa mimi hapa sikuipokea vizuri kwa sababu pambano lilitakiwa liendelee, lakini nilivyopatikana ile cutting na madokta walivyonicheki wakaona hii pambano haliwezi kuendelea, cutting ilikuwa kubwa. Lakini mimi naamini kabisa kwamba yani pambano lipo na mimi niko fit na nawaambia kabisa washabiki wangu yani Kinondoni area kama kawaida, kazi kazi. Mimi siongeagi sana. Mimi naomba tusikie mje kwa wingi na yani mnipe support kubwa sana. Kusema ukweli kwamba ni kiu changu bado hakijaisha. Yani bado pambano bado lipo, tena bonge la pambano.
Bwana, watazamaji wa Robi One TV, mnamsikia Chichi Mawe, Chichi Baba Abduli au Baba Joy bado ana kiu ya kurudiana na Said Mkola. Naam, Said Mkola, narudi tena kwako ndugu yangu.
Naam.
Tangu tumerudi Mwanza na wewe hatujapata chochote kutoka kwako au kwa washabiki wako, tulikuwa tunawasiliana sana kwenye simu kuhusu wewe. Je, washabiki wako, kocha wako, familia yako kwa ujumla yote ilipokeaje yale matokeo ya wewe na Chichi kuweza mechi kupata cutting au kuvunjika raundi ya kwanza baada ya Chichi kupata cutting kuweza kugongana?
Kwanza nishukuru kwa umbali ambao kutoka Dar kwenda Mwanza na kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Nashukuru sana, nimeenjoy. Pia kwenda Bukoba, kwenda Chato, tumetalii. Nimeenjoy sana kwa sababu nimecheza mapambano zaidi ya 9 na sijawahi kukutana na mapromota wa design kama ile.
Ndio.
Wamefanya mabondia tumecelebrate, tumekula vizuri. Na kwa mara yangu ya kwanza nimelala kwenye hoteli ambayo nzuri za quality.
Ndio.
Kwa maana mapromota waliinvest sana kwenye ile fight. Kwa hiyo nilijihisi kama niko nje kwa sababu sijawahi kucheza mechi ya nje, lakini ile mechi nilihisi kama niko nje kwa sababu huduma nzuri sana ambazo nilizipata, kutalii. Nadhani hata wale wageni ambao waliokuja walifurahia, hawakudhania watakuta kitu kama kile. Alafu pia hususa nilifurahia mapromota ndio mechi yao ya kwanza, alafu kufanya vitu kama vile. Kwa hiyo nilikuwa nipo kwenye maajabu mengi kwa sababu mimi ni bondia ambaye nafikiria kazi ninayofanya.
Ni kubwa. Ndio. Ndio.
Pia hata mtu akinifanyia jambo hata likiwa dogo nafikiria kwamba kamaanisha nini. Yaani kwamba je, ana kwa mabaya au kwa mazuri, lakini lazima nifikirie sana.
Kabisa. Kwa mazuri.
Kwa hiyo niliwafikiria mapromota wale, kwa hiyo nilikuwa kama na enjoy pia, hivi mapromota wa kipi sana ambacho wanachokipata. Ila kikubwa sana nikajua kabisa hawa wanafanya hivi kwa sababu sisi mabondia tukue na tuzidi kuwa wakubwa zaidi katika tasnia ya ngumi.
Ndio.
Kwa hiyo ni enjoy sana wale mapromota HD Sadek, kwa Mwenyezi Mungu awakuze zaidi na zaidi na zaidi. Na pia mapromota wengine ambao walikuwa wakubwa, iwe nafasi ya kuwaiga wao.
Ndio.
Yaani wao ilibidi wawaige wao, lakini wao, yani wao inabidi wawaige mapromota ambao waliwakuta, lakini mapromota wakuta ndio waige wao, kwa sababu tumeenjoy sana na mabondia tumelipwa vizuri na kwa wakati.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni enjoy sana. Pia matokeo ambayo yalotokea kule, mashabiki zangu wamekuwa na huzuni sana. Kabla hawajaumia wao pia niliumia mimi. Kwa sababu ile fight ilikuwa fight moja ya bonge la fight ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana hali na mali. Kwa sababu ilipelekea Chichi Mawe ni bondia ambaye mkali.
Ndio.
Kasumbua Manzese nzima, sawa, kasumbua Tanzania nzima, sawa. Leo nakuja kukutana na kijana na mchanga chipukizi ambaye mimi pia nilihitaji nionyeshe kipaji changu kwake yeye, sawa.
Kwake.
Nionyeshe kwamba mimi ninacho.
Kumuonesha kile ulichokuwa nacho yeye na yeye akupe cha kwake.
Na ukiangalia kwenye simu yangu ina fight nyingi sana za Chichi Mawe, kwa sababu nilikuwa nafuatilia sana kuanzia A to Z.
Ndio. Chichi. Ni mtu ambaye unamuelewa
Namuelewa, na mimi pia natamani nije kuwa kama yeye, sawa.
kama yeye. Ndio.
Haijalishi kwamba ana mafanikio gani au hana mafanikio kama hayo.
Watazamaji wa Robi One TV, Said Mkola anakuambia anatamani kuwa kama Francis Miyeyusho. Ndio kitu anachotamani. Ndio maana baada ya mechi kuweza kuvunjika alilalamika sana, kuweza alilia kwa sababu alitamani kucheza, alitamani kucheza na kumaliza raundi aangalie, kwa sababu ni mtu ambaye anampenda kwenye masuala yake ya boxing. Ndio Mkola.
Kwa hiyo kile kilichoendelea pale nitamani leo nakuja kwanza niliingia pale na furaha kubwa sana, nadhani mashabiki waliona. Cha kwanza nije kuonyesha ubora wangu ambao nilikuwa nao.
Ndio.
Pili, nilikuwa nimebadilisha style ya uchezaji. Nadhani hata brother mwenyewe alipoingia pale alishangaa na style ambayo iliyoingia nayo pale, sawa. Pia tulimwendelea, kuna ngumi moja inaitwa Mnyelenyeso style.
Inaitwa Miyeyusho style.
Mnyelenyeso style.
Maana yake nini hiyo?
Mnyelenyeso style Nitaililizi hapo mbele ya story kwa sababu vitu vingi sana nilimwandalia blaza, sawa, ili mradi kumuonesha.
Ndio, surprise.
Pengo tulimpiga Nyenzegela, alitapika pale pale uwanjani, mliona alitapika dagaa pale.
Nzega,
Kwa hiyo huyu pia tulimwandalia kitu kimoja kikali sana. Lakini kauli mbiu ilikuwa piga jitu, ua jitu.
piga jitu uwa jitu.
Ua jitu. Tulikuwa hatutaki kumpiga kumuumiza, tulikuwa tunakuja kumuua. Sema tu kuna vitu ambavyo vilimuokoa mpaka yeye mwenyewe sema na akili, kwa sababu yeye mwenyewe akajitoa, hii fight mbeleni huku udogo huyu, hii midamu baadaye anakuja kuuawa. Kwa hiyo kaamua tu bwana kumshika mikono juu.
Kwa hiyo ulikuwa unapiga jitu na uwa jitu.
Ua jitu. Kwa uzoefu wake umemlinda. Blaza mjanja kaona sasa udogo huyu sasa hivi amekuja huyu anakuja kistaili nyingine kabisa. Kwa hiyo kaamua, hapa ngoja nistopishe hii fight ili mradi tujue, kwa sababu alivyojiandaa akajiandaa vizuri.
Ndio, ndio,
Na kweli niliona ana nguvu, kuna baadhi ya punches nilikuta katika gadi, na mimi nilijiandaa na nguvu zangu kutembea pale, tuoneshe mashabiki ladha ya ngumi.
ndio.
Sawa, lakini ilitokea, haijalishi kwamba ilikuwa ajali au si ajali, lakini mashabiki nadhani walienjoy, sisi pia wenyewe mabondia tulienjoy, lakini fight kuvunjika pale ilitokea simanzi kubwa sana, hasa mimi kwa upande wangu, kwa sababu mimi ni bondia ambaye chipukizi kashaonesha vitu vingi sana katika tasnia ya ngumi.
Bado ulikuwa unatamani
Kwa hiyo mashabiki hakuna wanachomdai, mashabiki wanamjua bondia mkali, wanajua bondia mzuri, lakini mimi mashabiki wanajua bondia ambaye bado nakuja.
na ndoto zako ulikuwa unahitaji kupigana na Francis Miyayusho.
Kwa hiyo maana ndoto zangu ni Miyayusho, nimpige Chichi katika mabondia Tanzania. Yeye ndio bondia mwenye mechi nyingi kuliko mabondia wote Tanzania, wote Tanzania. Ana mechi 72, sawa.
Ndio, ndio, ndio.
Ana KO nyingi sana. Ana sifa nyingi sana. Ndio bondia ambaye Tanzania nzima anapiga push up nyingi kuliko mabondia wote. Ni bondia anafanya mazoezi makubwa sana. Na bondia ambaye mwenye umri ambao kwamba kistahili aweza akashindana labda na Lazaro nguvu labda na nani, lakini mpaka saizi hapa ni bondia ambaye yupo kwenye ubora na anafanya makubwa sana katika tasnia ya ngumi.
Ndio.
Kwa ndoto zangu mimi ilikuwa nimpige kihalali, watu waone, wanipende, au kama ingenipiga lakini mimi pia nionyeshe kiwango changu kwake yeye.
Kama ulivyosema kwanza kwamba Chichi unampenda, wala umemweka kwenye simu kila wakati unakuwa unamwangalia.
Kwa namwangalia. Yeah. Kwa hiyo ni bondia ambaye nilitamani nionyeshe uwezo wangu mimi kwake, na watu kwa sababu Yesu wanamwamini na mimi bado kwamba nakuja kwa ndaka ujio wangu kwake ni mimi iwe ngazi, sawa, kwa sababu kawapiga mabondia wengi sana wakali ambao Tanzania hapa tunawajua, kamiliki mikanda mingi, kasafiri nchi nyingi.
Ndio,
Mashabiki zangu hawakuenjoy sana na yale matokeo ambayo yalitokea ile siku ambayo ya tarehe 30 kule Mwanza. Walihuzunika sana kwa sababu walitamani vingi sana vijue kutoka kwangu, na waliamini kwa Chichi mimi ndio challenge yangu kubwa sana ambayo nitakayoipata hapa Tanzania, kwa sababu bondia mwenye experience kubwa kwa hapa Bongo, na kwa kutazama tu kwa haraka haraka mimi sijaona kama yeye.
ndio,
Sawa.
ndio,
Kwa mashabiki zangu pia walihuzunika sana kwenye yale matokeo ambayo yalitokea kule Mwanza. Ila
ndio.
in short tu wajue hii mechi bado ipo,
Bado ipo.
bado ipo, na unyama, yani na raundi ya pili itakupa unyama ni mwingi zaidi ya wataona vitu vingine ambavyo tofauti kabisa, na naamini Chichi Mawe atake atapigwa, astake atapigwa tu. Mashabiki zangu wa Manzese wamekuja kunipokea mimi. Mimi jue ni bondia ambaye nimekaribishwa Manzese na nimepokewa kwa sababu ya Chichi Mawe, lazima apigwe na watoto wa Manzese.
Ndio.
Chichi Mawe hajapigwa Manzese ujue. Kwa mimi nimepokewa na watu wa Manzese. Kwa hiyo wanangu wa Mabibo, wanangu wa Manzese Tip Top pale Mchawi nini, Bongo Beach, kwa maana wanangu wote pale ambao walikuwa wanasupport mabondia wa Manzese wote walioshindwa kumpiga Chichi Mawe leo wanasupport mimi Said Mkola, wanipokea na mimi kuanzia sasa hizi ni bondia wa Manzese. Kwa hiyo basi wanangu wa Manzese, Chichi Mawe atake tutampiga, astake tutampiga tu. Piga jitu ua jitu, midamu tu raundi hii.
Uwa jitu.
Hivyo.
Chichi unaambiwa piga jitu, uwa jitu na Said Mkola, unasemaje?
Mimi kama kawaida, unajua mimi kwanza ni bondia wa muda mrefu.
Ndio,
Alafu pia napenda sana kuwashukuru HB kwa kuleta pambano kama hili kali, na pia naombea Mungu pia HB waendelee kuandaa mapambano makali zaidi ya haya.
ndio.
Alafu na kitu kingine ninachosema kwamba mimi hapa wa maneno ya mabondia kama hawa washaongea sana, sababu mimi nimepigana mapambano mengi sana na mapambano zaidi ya 70, sijui 60 na kitu. Kwa hiyo yani vitu hivi kama hivi ni vipo, au sio bwana? Kwa mimi nimejiandaa vya kutosha, namkaribisha tu mdogo wangu, au sio bwana? Aje kwenye ringi sio tucheze game nzuri, yaani tupambane tuonyeshe wanaume, au sio bwana? Mimi niko vizuri, nimejiandaa vizuri vya kutosha na mimi niko fit. Alafu na pia nimekutana na mabondia wengi wakali. Yaani nadhani mwenye Cosmas Cheka unajua.
Nafahamu na tumeona mechi nyingi. Baada ya mechi kuisha, Mkola alisema kwamba kutokana wewe ni kiongozi, basi hii umetumiwa ule uongozi wako kwa kuwa wewe kiongozi. Aliongea hilo, wewe unalichukuliaje kwake hilo?
Yote si unajua tunakwambia yote ni maneno tu. Unajua ile. Lakini tunachotakiwa pale tupige ngumi za ukweli, watu waone nani kapigwa. Na mimi nachotaka mimi tupigane yani mpaka tuuane. Unajua ile? Yaani tupigane mpaka tunakufa kwenye ringi. Kila mtu yani abebe maiti pale. Ndio itahesabika nani bingwa.
Chichi, tunaenda kwenye mechi ya ulingo wa moto kati ya Fadhili Majiha na Bongani Mahlangu. Unamwonaje Bongani Mahlangu?
Bongani Mahlangu ni bondia mzuri. Bondia mzuri sana. Kwa hiyo Majiha tu afanye mazoezi makali, alafu pia yani kusema ukweli ajiandae vya kutosha. Unajua game ni hii, game hii ni nzuri, alafu game hii ni ngumu pia.
Na nimeona Bongani kila akija Tanzania na anasumbua sana mabondia wa Tanzania. Kama wewe ungekuwa kwenye kona au ungekuwa gym kwa kina Fadhili Majiha, ungemwambia nini ili aweze kufahamu, aweze kutrain jinsi ya kuweza kumshinda Bongani Mahlangu?
Yaani mimi hapa kwanza nataka tu niangalie kwanza. Kwa mfano kama mimi niko kwenye game hiyo, kama watakuwa nimepata ruksa kwa kusogea hata kwenye ringi, kwamba nataka nimwangalie raundi ya kwanza anachezaje Majiha, afu nimwangalie na Bongani pia anachezaje.
Ndio. Ndio.
Alafu raundi ya pili ndio nitaanza kusema. Siwezi kusema chochote raundi ya kwanza kwa sababu si unajua game bwana. Unaweza kukuta mtu raundi ya kwanza akapigwa mtu left hook akakaa na game ikaishia hapo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo sababu zinakuwa zimekufa.
Lakini tuliona mechi ya Tony Rashid na Bongani Mahlangu, mechi ya kwanza iliisha kwa kuweza kupigwa technical knockout Tony Rashid. Akarudi tena mechi akashinda Tony Rashid, lakini baadaye tukaona mambo akawa maneno akawa mengi sana kwa washabiki na hususa kwa viongozi pia wa serikali. Je, hilo swala unaliongeleaje kwa upande wa judgment?
Au upande wa judgment, yani kwa upande wa judgment inabidi tuwe makini, ila lakini kwa mimi ninavyojua mimi, bondia mkali lazima mletee mkali mwenzake, alafu ajulikane nani mkali, au sio bwana? Yaani mimi nilichokiona mimi naona tu mapromoter sasa hivi wanaleta watu wa ukweli, au sio bwana?
Ndio.
Hamna mtu fake. Kwa hiyo hapa cha msingi watu wafanye kazi, wafanye kazi, wafanye mazoezi, wajiandae vya kutosha.
Kwa hiyo wapate mazoezi ya kutosha.
Sasa hivi mwanangu hakuna kukopi na kupaste, sasa hivi live, unajua ile moja kwa moja natokea bondia mkali analetwa, na kama wewe mkali basi inabidi uonekane, uonyeshe ukali wako.
Na nadhani Francis Miyeyusho unamfahamu Bongani Mahlangu. Nadhani ushakutana naye South Africa.
Ndio. Nishaka na East London.
Na ushaka na East London. Hivyo ukimwangalia Bongani Mahlangu na juzi nimeona ameshinda. Ukiangalia mechi mbili tatu alizocheza nyuma mpaka anakuja kucheza mechi hii, kuna tofauti gani na Majiha juzi amecheza? Kuna tofauti gani kwa yeye na Majiha?
Hapo baba na utofauti hapo. Sijajua sasa Majiha inabidi sasa Majiha atakavyotrainiwa after train tu. Yaani afanyishwe mazoezi ya kutosha kwa sababu acheze michezo yote. Kwa sababu na boxing unajua kuna michezo kama mitatu kwenye boxing. Wewe mwenyewe umeshacheza boxing.
Ndio.
Kuna in out au sio bwana? Kuna kukata link, sio ile.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vyote inabidi Majiha apewe hivyo. Au sio bwana? Kwa sababu ule mtu anapigana naye ni bondia ambaye anacheza michezo yote.
Ndio.
Unajua Bongani anacheza in out, anatembea, unajua anabishana, unajua yaani bondia ambaye ana kila kitu.
Ndio.
Ya kusema mimi nilivyomuona.
Neno moja kwa Kwame. Kocha Kwame, kwa kocha Fadhili.
Kwa kocha Kwame tunakuombea Mungu Majiha mtreni vizuri, awe ana nguvu na akili nyingi, au sio bwana?
Ndio.
Yaani sisi wenyewe tunakupa support wewe ili Majiha ashinde. Hii game ni nzuri, alafu hii game ni ngumu pia.
Saidi.
Naam.
Bongani Mahlangu, Fadhili Majiha, Lingo wa moto. Unamwambiaje Fadhili Majiha kwanza?
Kwanza tuwape pongezi mapromota ambao walioiandaa hii fight ya Ulingo wa Moto, kwa sababu chanzo yani issue tu kumtoa Bongani South Africa kumleta hapa ni bondia mmoja wa hadhi ya juu sana, bondia mmoja wa gharama kubwa sana.
Ndio.
Kwa kumtoa Bongani kutoka South Africa kumleta hapa aje acheze hii pambano, ni wapewe shukrani zao. Pia kwenye fight lote ambalo lolote linaweza likatokea, kwa sababu tunajua uzuri wa Bongani tunaujua, na uzuri wa Fadhili Majiha tunaujua, kutokana na Fadhili Majiha ubora alionyesha mechi nyingi ambazo alizocheza, mataifa mengi ambayo alienda kutembea na mkanda ambao aliomiliki.
Ndio. Ndio.
Ina maana ni bonge moja la fight ambalo tutakaliangalia lenye ufundi mwingi sana, lenye staji nyingi sana, pia lenye matumizi ya nguvu sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukaiangalie hii fight kama alivyoongea champion hapa Chichimawe, fight round ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Round ya kwanza ni round ya ufu ambayo tutaiona bondia Bongani kajiandaa vipi Na Fadhili kajiandaa vipi. Raundi ya pili ndio makocha atatumia ufundi wao sasa, aongeze nini, apunguze nini. Lakini tunamjua kabisa.
Tumeona mechi ya mwisho kule Mwanza, Fadhili Majiha acheza na Filipino Luis. Na kunakumbuka kitu kama hiko.
Yeah.
Fadhili Majiha ameweza kushinda kwa point. Na siku ambayo anapigana Fadhili Majiha, Bongani ameweza kucheza ubingwa. Bongani ameshinda, Fadhili Majiha ameshinda. Na akatuma salamu pale, nakumbuka kwamba anakuja Tanzania kumfundisha boxing Fadhili Majiha.
Yuko wote. Fadhili Majiha.
Na kama Fadhili Majiha nadhani salamu tulimfikishia. Kama wewe ukipata bahati ya kuwa kwenye kambi ya Fadhili Majiha au kupata muda kwenda kufanya mazoezi ya Fadhili Majiha, ungempa ushauri gani?
Cha kwanza kikubwa sana ni utulivu. Utulivu, asiangalie pressure ya mashabiki wala asiangalie jina la mtu ambaye anakuja kucheza naye, wala pia asiangalie maneno, kwa sababu ngumi ni ndoto zake. Kwa hiyo anapokuwa pale ulingoni akishinda ni faraja kwake na sisi pia.
Ndio.
Akipigwa sisi tutahuzunika pia, yeye ndoto zake na familia yake pia itahuzunika zaidi ya sisi. Sisi maana tutahuzunika leo na kesho, familia yake itahuzunika kila siku.
Ndio. Ndoto zake zitakuwa zimekatika kidogo.
Kwa hiyo cha kwanza pale apiganie kama yeye ndoto zake. Naamini pia kwamba Bongani ndo daraja la kumpandisha yeye juu zaidi na zaidi, kwa sababu Fadhili Majiha ni bondia namba 1 Tanzania, sawa.
Ndio, ndio.
Bongani pia South Africa kweli ni bondia ambaye namba 1. Kwa hiyo naamini fight itakuwa fight ya anaonyesha mabingwa ambao moto kweli utawaka. Yaani ulingo wa moto kweli, moto kweli utawaka. Kwa hiyo mimi naamini kwa ufundi wa Bongani kuna vitu vya mimi bondia mdogo kujifunza kwake. Kwa ufundi wa Fadhili Majiha kuna vitu mimi vya kujifunza. Kwa hiyo naomba mimi mwenyewe naamini nitakuwepo, ila naomba ushindi ubaki Tanzania. Tanzania sasa hizi ni nchi ambayo mapromota kama hivyo wanatuletea ma challenge kama hayo makubwa, inazidi kukua zaidi na zaidi. Naamini ushindi utabaki nyumbani na Bongani atapigwa tu.
Kola, Bongani amekuja mara mbili hapa na ametusumbua sana. Endapo inatokea sasa kwa bahati Fadhili Majiha anapoteza, wewe unataka Bongani acheze na nani?
Fadhili Majiha raundi akipoteza, mimi naye kadeni na naye kanazili, nitampiga Chichi, nakata kilo, Bongani pia nitampiga. Mimi namwahidi.
Bwana, watazamaji wa Bwana, unamsikia bwana Said Mkola? Bwana pia bwana Said Mkola, mpe muda gani wa kuweza kujiandaa mechi yako wewe na Francis Miyeyusho?
Mimi kila siku niko fiti.
Endapo akitokea promoter.
Mimi kila siku niko fiti. Kwa hiyo ndapokuwa hata kesho promoter akinisanisha leo, kesho Chichi navana naye na nitampiga tu na naahidi, kwa sababu yeye si kiongozi.
Kwa hiyo unaua jitu,
Piga jitu uwa jitu. Tunalipiga kwanza tunaliua. Hatupigi sasa hivi hatupigi kuumiza, tunapiga kuua.
unapiga kuo.
Kwa hiyo basi naamini huyu ni kiongozi na mimi nimepata, yani nimejisacrifice kusaini kupigana na kiongozi. Naamini anajua majaji yote, anajua uongozi yote. Mimi yani yeye kimemponza kwa kiongozi, sababu atapigwa KO. Yani kwa kiongozi kimemponza.
Bwana, watazamaji wa TV, unamsikia Mkola bwana?
Atapigwa KO kwa sababu mechi yangu nataka niamue mimi mwenyewe. Mechi yangu nitaamua mimi mwenyewe. Chichi atomaliza hii mechi. Hata unachukua kwa manane Chichi atamaliza hii mechi. Kwa sababu naamini ni kiongozi, nikisubiri majaji waje kuniamulia hii mechi yangu itanikosti. Yani itanikosti. Yani itanikosti. Mimi hivyo tu, nina hasira. Ni hata sasa hivi nataka nikiwasha.
Bwana, watazamaji unamsikia Said Mkola anakuambia kwamba yeye masuala ya kusubiria matokeo ya uongozi, maana Chichi ni kiongozi, hataki ya masuala. Kwa hiyo atapiga jitu, ataua jitu. Kwa hiyo Chichi bwana, unamsikia bwana Said Mkola kwamba wewe ni kiongozi, kwamba atapiga jitu, ataua jitu. Je, Chichi endapo atatokea promoter, awapeni muda gani wa kuweza kujiandaa?
Mimi muda wote wakati wote mimi niko fit, alafu mimi hapa Mwenyezi Mungu kaniumba kwa kurekebisha watoto wajeuri kama hao. Kwa hiyo hadi mimi naamini kabisa mtoto huyu mjeuri nitamtisha adabu siku ile aniheshimu kaka yake. Unajua watoto wadogo siku hizi wanajifanya wao ndio wakubwa, sisi wakubwa tunaonekana wadogo. Kwa hiyo nataka naamini kabisa kama naamini kabisa huyu nitamuonyesha kama ni kaka yake. Siongei mengi. Naomba tu promoters kama hao HB waandae ile fight lirudiwe yani. So uongo, ni kazi kazi.